Injinia Mwanaisha, jiandae Mheshimiwa Mwanyika.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ya kuchangia. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye enzi na utukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba kuchangia kama ifuatavyo. Miaka miwili iliyopita, kwa mara ya kwanza nilipochangia hapa bungeni, nilinukuu usemi wa rais wa 35 wa Marekani John Kennedy aliposema kwamba uchumi wa Marekani ni mzuri kwa sababu ya miundombinu yake, na wala sio miundombinu ya Marekani ni mizuri kwa sababu ya uchumi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, na serikali yetu inaamini hivyo pia, kwa sababu imetengeneza miradi mingi ikaipa majina ya miradi inayochochea uchumi shirikishi na uchumi shindanishi, na imetengeneza miradi ya vielelezo. Kwa hiyo serikali yetu pia inaamini katika hilo. Lakini tatizo nililoliona, Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ni lazima uhakikishe pia hauongezi deni la taifa, iwe ni deni la ndani au deni la nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu gani? Jambo hili linawezekana kutekeleza miradi bila kuongeza deni la taifa. Hili linawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ila tu pale ambapo hatuna budi ya kuenda kukopa, basi tukope mikopo ambayo ina masharti nafuu, ambapo kama tunaipata IMF na World Bank, mikopo yote ile ina masharti nafuu na ndio tunaitumia kukopa. Lakini sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nililoliona ni kwamba tunahama sasa kutekeleza miradi yetu kwa kuto kuongeza deni la taifa kwa kiwango kikubwa, tunakwenda kutaka kutekeleza miradi huku tukiliongeza deni la taifa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumetangazwa mradi wa ujenzi wa barabara ya Kibaha Mlandizi Chalinze mpaka Morogoro kwamba utajengwa under EPC plus finance, kwa maana ya kwamba mkandarasi anafanya usanifu, anafanya ujenzi na analeta mleta fedha, ndo huyo financier. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana waheshimiwa wabunge wameonyesha pia kwamba tunahitaji kweli kujenga miundombinu yetu bila kuongeza deni kubwa la taifa letu. Mheshimiwa Shabibu jana alisema ni vizuri tukijenga miradi yetu kwa kutumia PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeeleza vizuri kwamba PPP ina changamoto ya sheria yake, kwamba masharti ni magumu na mtaji uliowekwa ni kiwango kikubwa. Sasa nafikiri ni wakati sahihi sasa serikali ikafanya haraka kuirekebisha sheria ya PPP ili tuweze kutekeleza miradi bila kuongeza deni la taifa. Kwenye PPP mbia anajenga alafu anaoperate kwa faida, baadaye anaturudishia serikalini. Wakati huo huo hakuna interest ambayo sisi tumeichukua kutoka kwake. Kwa hiyo PPP ni njia nzuri sahihi ya kutekeleza miradi yetu bila kuongeza deni la taifa. Na EPC plus finance tunahitaji tuistudy vizuri sana kabla ya kuingia kwenye njia hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, njia nyingine ambayo kama taifa itatusaidia sana kufanya miradi yetu bila kuongeza deni la taifa ni kwa kutumia infrastructure bond. Na tumekuwa tukilisema hili mara kadhaa. Kwenye infrastructure bond tunachochea uchumi shirikishi. Wananchi wenyewe wa Tanzania wanashiriki katika kutekeleza miradi yao ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye uzoefu na treasury bills wanaweza kusema hapa, Watanzania wapo wengi wenye fedha ambao wanaweza wakatoa milioni za shilingi wakaweka milioni na kwa muda wa miaka 15, wakaweka kwa miaka 10, wakaweka miaka 5, na sisi kupitia fuel levy ambayo tunapata bilioni 900 kila mwaka, tunaweza kutenga bilioni 300 kila mwaka kwa ajili ya kurudisha hizi bond za watu. Kwa nini tusitumie njia hii ambayo itatusaidia Watanzania wenyewe Kuweza kujiletea maendeleo, wakati huo huo deni la taifa halikui. Lakini pia tumeitangaza barabara ile kwamba tutaijenga under EPC plus finance. Je, kiuhalisia tunakopesheka sasa hivi? Mimi ninavyoona ni kama tumeshamaliza kota yetu yote. Sasa huyu financier anayekuja anakwenda kuchukua hela, tunakwenda kuchukuaje pesa kutoka kwake wakati tumemaliza kota yetu yote? Na vile vile huyu financier sio yale mashirika makubwa ya dunia kama vile Africa Development Bank, kama IMF, kama World Bank. Tuna uhakika gani na riba yake kama haitokuwa kubwa kuliko ya World Bank na IMF? Kwa sababu tumekuwa tukitekeleza miradi ya design and build kwa kutumia mtindo wa kwamba tuna design, tuna build, alafu tunaomba mkopo World Bank au IMF au Africa Development Bank, alafu tunaulipa kwa riba ndogo. Lakini sasa tunarudi kwenye EPC plus finance ambako vile vile mkandarasi anabuni na kujenga, lakini mkandarasi anakuja na nini? Anakuja na financier. Je, huyu financier riba yake itakuwa ndogo kama ya World Bank? Itakuwa ndogo kama ya Africa Development Bank? Itakuwa ndogo kama ya IMF? Kwa hiyo mimi na discourage EPC plus finance. We better amua kukaa chini na tuiangalie vizuri infrastructure bond. Wenzetu wameweza kufanya haya. Kwa nini sisi Tanzania tunaogopa kuingia kwenye infrastructure bond? Ghana wanatekeleza miradi yao kwa kutumia infrastructure bond. Kenya imeshatengeneza sheria ya kufanya hivyo kwa kutumia infrastructure bond. Sisi tunaogopa nini? Tunahitaji uchumi shirikishi na infrastructure bond inamwezesha Mtanzania kuweza kujenga barabara zake na yeye kuchangia maendeleo yake. Inakuwaje tuna hesitate kuingia katika njia hii? Shida iko wapi? Na sheria yetu ilivyo sasa hivi, mwenye mamlaka ya kukopa ni Wizara ya Fedha peke yake. Umeona wenzetu South Africa wanatekeleza EPC plus finance, lakini wameipa Road Authority mamlaka ya kukopa. Maana yake ni kwamba inapotokea hali kama hii ya sasa kwamba kota yetu tumeimaliza, Road Authority ana mamlaka ya kukopa, lakini sisi sasa hivi hatuwezi kutekeleza under EPC plus finance. Kwa nini tusitumie infrastructure bond kutengeneza uchumi shirikishi? Na vile vile, Mheshimiwa Spika, hapa katika nchi za SADC zote ni Tanzania peke yake ndio haina toll road so far. Na ni dhana tu ambayo imejengeka kwamba toll road ni mpaka zijengwe na hela za mbia, labda PPP ndio tutengeneze toll road. Sio kweli. Nchi kama Zambia hata madaraja yao ikiwa na spani zaidi ya 100 tu inakuwa ni toll, watu wanalipia. Unaona? Kwa hiyo pale pale tunakuwa tuna generate mapato ya ndani kuweza kuendeleza miundombinu yetu. Lakini sisi huko nyuma miaka ya 90 nimejaribu kutafuta na kupitia, tuliwahi kuwa na toll gates. Ubungo kulikuwa na toll gates, Chalinze kulikuwa na toll gates, Makambako kulikuwa na toll gates, Segera kulikuwa na toll gates, gari zilikuwa zinasimama na zinalipia. Lakini sisi hivi tumetengeneza mentality ya kwamba mpaka tujenge under PPP ndio tunaweza tukaweka toll road. Sio kweli. Ukiingia Zambia, ukisoma Road Authority yake kwenye annual report inaonyesha wazi kwamba wana operate na both, wanafanya toll roads na vile vile wanatumia fuel levy. Kwa nini sisi tushindwe kwenda kama nchi za wenzetu za jirani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza hapo na insist tujenge kwa kutumia infrastructure bond ili tuweze kuwa na uchumi shirikishi na vile vile tuweze kupunguza deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchangia kuhusiana na TAA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa malengo yaliyowekwa kwa kuanzisha TAA, imepewa jukumu ya kuendeleza miundombinu na vile vile kwa maelezo ya ICAO, yani International Civil Aviation Organization, inataka kila mamlaka ya viwanja vya ndege iwe na chanzo cha mapato, na sisi tumeweka passenger service charge ambayo tunapata 65 bilioni kila mwaka ili iweze kuendeleza viwanja vya ndege.
Lakini hii 65 bilioni yote inachukuliwa na TRA na mamlaka iliyozalisha haipati hata shilingi moja. Je, tutaendelezaje viwanja vya ndege hivyo? Tumefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kupitia Royal Tour. Lakini so far viwanja vya ndege vina hali duni, Mheshimiwa Spika.
Asante, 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 asante Mheshimiwa.
Tuwarudishie TAA pesa yao ili waweze kuboresha viwanja vya ndege kwa mujibu wa ICAO.
Asante. Mengine andika. Asante.
Asante sana.